Sisi kama wana UDA kupitia kwa rais wetu wa awamu ya tano Bill Samoei Ruto tuko na plan C. Kulikuwa kuna plan A. Tim Wanyonyi Mluya akatolewa. Uhuru akaleta project yake Polycarp Igathe, project yake ndiye akuje kulinda mali ya wizi, ndiye akuje kulinda kutetea mashamba ya wizi Nairobi. Sakaja anahangaishwa vile Sonko amehangaishwa. Sakaja amesoma. State House Uhuru Kenyatta mwenyewe wanapiga simu Uganda. Wanataka kusimamisha Sakaja sababu Sakaja analead Nairobi. Tuko na plan C. Nelson Havi mwakili anakwambia kiti cha Westlands kama mbunge tutamweka huko. Uwezi cheza na Mluya kila mara. Mimi nikiwa Mkisii, enough is enough. Hii jamii ya Mluya inaona maajabu. Tim Wanyonyi angekuwa gavana, mkasema hapana. Saa hii Sakaja ndio huyu Mluya pia. Mnakataa. Unataka kutuletea project. Aya, hapana. Hapana, it's too late Uhuru Kenyatta. Nani amesema? Nyinyi watoto wa mabwenyenye. Mabwenyenye wenyewe hawakusoma. Papa yako. Kenyatta, mzee Kenyatta alienda university hakusoma. Jaramogi Odinga hakusoma. Moi alikuwa tu ni mwalimu, hakusoma. Na nyinyi watoto wa mabwenyenye, watoto wa mabwenyenye. Gideon Moi hakuna masomo. Wewe Raila Odinga masomo hakuna, hatujaona. Wewe Uhuru Kenyatta hukumaliza masomo yako, hatujaona. Tuonyeshe watoto wa mabwenyenye kusumbua wengine. Ruto aliweka Echesa, Rashid Echesa kama CS hata bila hiyo masomo. Raila akaleta fitina mkamfuta. Raila akachukua hiyo nafasi akaweka Magoha huyu wa education. Kwa nini mnadharau Uhuru Kenyatta? Kwa nini unadharau Waluhya hivi? Wakati wa handshake au kukanyaga Kakamega umeenda tu wakati wa Mashujaa Day. Mnahangaisha Waluhya kwa nini? Mbona uheshimu Waluhya hata hii Nairobi? Hiyo ni madharau aina gani? Wewe na Raila Odinga mnatafuta tu kura, hamupendi Waluhya kabisa. Ndio mimi nimesema plan C ni Nelson Havi tutaweka Nairobi kulingana na katiba na sheria yetu. Nelson Havi for governor asubuhi na mapema, ndio tuone mundu kumundu. Usicheze, pesa zimeibigwa hapa. Auditor General amesema 1.6 trillion Kenya shillings hazijulikani ziko wapi. Ndio hizo Uhuru Kenyatta na mama yake Mama Ngina wameficha in foreign countries. Tuongee ukweli, ukweli lazima usemwe. Huwezi kutuambia nani atakuwa rais wa Kenya, kwani wewe ni nani? Uko na kura moja na wewe na bibi yako na watoto yako, wewe ndio na control sababu wewe ni hapana bwana. Heshimu Waluhya, pea Waluhya heshima yao. Ruto ndiye atakuwa rais wetu. Waluhya mpigie Ruto wote ndani, hata Wakamba mnatanganywa hapa, mnachezwa. I Cosmo Kipchumba Choy. I approve this message 100%. Thank you.